Yes. Sasa unaweza kuketi tu kwa sababu leo dakika zangu ni chache sana, sitataka kwenda mbali zaidi. Nina vitu vingi moyoni Mungu amenipa, lakini muda wetu ni mchache, kwa hiyo nitaenda spidi sana. Amen. Amen. Ninaamini katika maombi, namna ambavyo naweza kufungua mtu, na naamini katika deliverance, lakini naamini zaidi kwenye ufahamu, kwa sababu ukifunguka ufahamu wako kuna maeneo mengi ambayo hautahitaji maombi. Amen. Ningetamani kuaga na mimi saa hii, lakini kwa sababu nimesikia mzee anavyomtambulisha bulldozer, na mimi nimeshawishika nibaki. Kwa hiyo na mimi nitaketi baadaye na mimi nibudoziwe kidogo. Kwa hiyo mimi nitapata nafasi ya kukuaga baadaye, lakini pia wale ambao niliwaambia nitawaombea leo, basi sitawaombea sasa hivi, nitawaombea baadaye. Amen. Amen. Mimi naamini Baba atakuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuyafanya haya ili kila mmoja apate shauku ya moyo wake. Amen. Sasa leo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu. Kila mmoja anafahamu hilo, si ndio eh? Na kwa Mkristo yote ambaye anamfahamu Kristo Yesu vizuri na anajua historia yake vizuri, mateso aliyoyapata yote ambayo amepitia, hakupitia yale mateso kwa sababu yake mwenyewe, wala hakuwa na dhambi yote ambayo ameifanya. Ameyapitia yale yote kwa sababu yako wewe na kwa sababu yangu mimi, si ndio eh? Kwa hiyo ukiwa umeokoka na unasema unampenda Yesu na unaishi maisha yako vizuri, ni muhimu mara nyingi kurudia rudia sana hii historia ya kuteswa na mpaka kufa na kufufuka kwa Kristo. Itakusaidia wewe wakati mwingine hata kutaka kufanya dhambi, ukikumbuka mateso aliyoyapata yanakufanya uwe na ugumu kidogo kutenda dhambi, kwa sababu najua huyu mtu aliteswa kwa sababu yangu mimi na kwa sababu ya hiki kitu ambacho nataka nikakifanye. Kwa nini nimsulubishe mara ya pili kwa kufanya hiki kitu, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha matakatifu ni lazima huu ufufuko wake uwe dhahiri kwenye maisha yako. Na unakuja dhahiri kwenye maisha yako, lazima uwe mtu unasoma sana hili neno lake, namna ambavyo amepitia, namna ambavyo ameteswa, na uone namna ambavyo inaweza kukusaidia wewe mwenyewe kuweza kukua kiroho na kuweza kuona utukufu wake. Amen. Sasa kwa sababu dakika zangu ni chache, nitakupitisha kidogo sana, nitakupa kidogo picha kidogo ya mateso ambayo aliyapata, alafu na alipofufuka na namna ambavyo anataka wewe uishi exactly sawa sawa na kile ambacho amekifia kwa ajili yako. Amen. Ni ajabu dunia hii ya sasa, unamwona mtu ni Mkristo anasema ameokoka, anampenda Mungu, lakini ukitazama maisha yake hayana tofauti kabisa na mtu ambaye bado hajaokoka. Inashangaza sana. Unashangaa kuna Mkristo anasema ameokoka, lakini kwa wazinzi naye unamkuta, kwa waongo naye unamkuta, matendo yote ya hovyo naye anayafanya, lakini anakuambia ni Mkristo ameokoka. So unajiuliza kama Kristo Yesu ameingia ndani yako, ameshaifia dhambi tayari. Dhambi haina nguvu kwako, unapataje shauku ya kuirudia tena? Amen. Siku ya kwanza nilikwambia dhambi yoyote ambayo unaiandalia mazingira ili ukaifanye, hiyo dhambi uwezo wa kuishinda huko kwako. Kwa sababu mimi siwezi kuongea uongo kama sijaamua, naamua mimi kuongea uongo. Kwa hiyo uongo hauna nguvu, ila mimi ndo naupa nguvu kwa kuamua kusema. The same na uzinzi, the same na tabia zingine zozote. Naamua kwanza mimi kwamba hebu acha nikafanye hili tukio, hebu acha nikafanye hili tukio. Kwa hiyo ngoja nitumie lugha hii ambayo ni ngumu kidogo, lakini utaelewa. Najua hata watumishi wa Mungu wanaweza kashangaa, kijana mbona kama anataka kuvuka hivi, lakini mtanielewa. Hakuna dhambi yoyote ambayo utaifanya wewe ikupeleke motoni. Hakuna. Sio uzinzi, sio uasherati, sio uongo. Hakuna dhambi yoyote ambayo utaifanya itakupeleka motoni. Haipo. Unajua kwa sababu gani haipo? Kwa sababu dhambi imeshachukuliwa nguvu yake na Kristo Yesu. Haina nguvu tena. Kinachopeleka watu motoni sio dhambi, ila ni kutotii maagizo ya Kristo aliyoyaweka. Si ndio eh? Kwa sababu dhambi haina nguvu tena, ameshaishinda. Kwa hiyo hata kama ukiitenda sio dhambi inayokupeleka motoni, ila ukosefu wa utii wako. Ukishampokea Kristo anasema maisha ya kale hupaswi kuyaishi tena. So nilikuwa mzinzi kabla yake, yuko ndani yangu sasa. Kwa hiyo uzinzi sipaswi kuishi. Kwa hiyo nikifanya uzinzi, sio uzinzi utakonipeleka motoni, ila ni ukosefu wa utii, sijaishi kanuni. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano ukisema wewe ni baba, ukisema nataka saa 12 watoto wote wawe ndani saa 12, hiyo ni sheria umeiweka. Kwa hiyo mtoto akija saa 1 hata kufa eti kwa sababu kuja saa 1, hapana, ila atakutana na adhabu ya kutotii sheria, si ndio? Sasa kama wewe ni Mkristo, nataka nikufikirishe kidogo mateso ambayo Yesu ameyapitia kidogo tu kwa dakika chache, alafu nikwambie ameyafanya kwa ajili yako wewe, alafu jiulize, mbona mimi nimempokea lakini mbona kama bado siishi vile anataka. Sasa kwa sababu ni story unaijua, sitaanzia mbali, naanzia tu hapa. Biblia inasema akiwa bustanini pale anaomba, ghafla Akawa na depression, akawa na stress. Biblia inasema akasema roho yangu ina uchungu kiasi cha kufa. Hebu waza hivi ulivyo hai sasa hivi hapo, unaambiwa dakika 5 zijazo unanyongwa. Dakika 5 zijazo unaenda kuuliwa. Alafu ukijiuliza huna dhambi umefanya, huna kosa umefanya. Hebu waza ule muda kabla unaelekeza dakika utakuwa katika hali gani? So lazima akili yako itakuwa inawaza, maana ndio unaondoka duniani, alafu kwa mateso, kwa kosa gani? Sina kosa lolote. Ile hali unayoipitia kwa wakati ule inakufanya unakuwa na depression. Depression ilikuwa kubwa mpaka nasema roho yangu ina uchungu kiasi cha kufa. Biblia inasema jasho yake ikaanza kuwa kama nini? Kama damu. Imagine hajapigwa, ni stress, ni mawazo aliyokuwa nayo, kwa sababu anataka kukamilisha mpango wa Mungu. Tumejifunza kwa habari ya mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Biblia inasema wakamchukua, wakaanza kumtesa, wakamtesa. So ukichora ile, nitumie labda huu msalaba ulioko hapa. Biblia inasema walimfunga. Kwa hiyo hapa kwenye miguu yake kuna misumari, kwenye kiuno hapa amefungwa, huko amegongwa misumari, huko amegongwa misumari. So hana namna anaweza akafanya chochote. Alafu kwenye mjeledi wanaotaka kumpiga nao, huku mwishoni wameweka vipande vya chuma na vipande vya mifupa. Kwa hiyo Wayahudi wao adhabu kali kwa mtu aliyekosea ni fimbo 39, mijeledi 39. Lakini Warumi hawana huruma. Warumi wanapiga mpaka wachoke. So walimpiga mpaka wakachoka. Biblia inasema damu na maji vikaanza kutoka. For 6 hours, masaa 6, mwanaume yuko pale anapitia mateso kwa sababu yako wewe. Dhambi yote dunia iko juu yake, amewekewa hapo. Anapigwa mijeledi, anavumilia. Kinachompa ujasiri na kuvumilia ni kwa sababu anajua kuna mpango wa Baba nimeubeba wa kuokomboa watoto wake duniani na dhambi. So akateswa pale, bado watu wanamshangaa. Mama yake yuko pale anaangalia akiwa uchi. Nani aweze kusimama mbele ya mama yake akiwa uchi? Mama yake anaangalia anasema, huyu si yule kijana ambaye alikuwa anafanya miujiza. Huyu si yule kijana ambaye alikuwa anafufua wafu. Leo anashindwaje kujiokoa pale? Mama yake anashangaa, anamtazama mwanae, huruma inakuja. Hebu wewe waza mwanao akiumwa, vile unavyojisikia. Mama yake yuko pale anamwona mwanae, mwanae ambaye amemzaa, amembeba naye miezi 9 kama wewe. Anamuona mwanae anateswa namna ile. Anajiuliza, mwanangu anateswa na haya, amekosea nini? Yesu anawatazama anawaambia, nilikuja kwenu mkiwa na njaa nikawapa chakula, wagonjwa wenu niliwaponya, wafu wenu niliwafufua. Ni nani miongoni mwenu anayenishuhudia dhambi? Ni nani? Kwa nini kunitendea yote haya? Lakini akikumbuka ni mpango wa Baba, anavumilia ili wewe na mimi tupate zawadi ya wokovu. Biblia inanieleza akapigwa, watu wakamkejeli, wengine wakamtemea na mate, wengine wakatengeneza taji ya miiba wakamvika nayo, afu anamdhihaki, jiokoe, jiokoe. Wakati huo mwanaume alivumilia. Nataka nikwambie kuna sehemu moja ambayo Yesu alilia, ni pale ambapo baba yake alipogeuza sura asimwangalie mwanae. Baba yake alipogeuza sura, manake uwepo wa Mungu ukajitenga naye, kwa sababu Mungu akisema mwenye dhambi, dhambi ya dunia amevikwa iko juu yake. Baba yake alipogeuza sura asimuone mwanae, ndo Yesu akaona upweke wa hali ya juu, ukiwa wa hali ya juu, ndo akalia, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hii inatuambia nini leo kwenye safari ya wokovu? Hata kama kuna magumu, maadamu uko na Mungu hupaswi kukata tamaa. Maadamu Mungu yupo hupaswi kuvunjika moyo. Maadamu Mungu uko na wewe unapaswa kukaza na unapaswa kuamini wakati wote unakuja, ushindi unakaribia. So wakati wote akiwa na baba yake hakuna shida, maumivu yapo sawa, lakini ana uwezo wa kuyavumilia. Kwa nini? Baba yake yupo. Baba yake alipomwacha akaona hakuna namna tena ya kuweza kuvumilia, ndio mwanaume analia. Hii ni kwa sababu yako wewe na kwa sababu yangu mimi. Alafu anakufa. Baada hapo anazikwa. Siku ya tatu mwanaume anafufuka. Alafu akifufuka anasemaje? Ile roho iliyomfufua Yesu katika wafu yakaa ndani yako na wewe. Kwa hiyo ile mwili ambao ulikuwa na magonjwa hautakuwa na magonjwa tena. Ile biashara ambayo ilikuwa inakufa haiwezi kufa tena. Yale mambo ambayo yalikuwa yamekwama hayawezi kukwama tena. Kwa nini? Kwa sababu roho inayomfufua Yesu katika wafu iko ndani yako. So unaweza kutamka chochote kwenye kitu chako na kikapata uzima. Sema amen. Kwa hiyo ukishampokea Kristo, maana yake una ujasiri wa kuishi aina yote ya maisha kiungu na ukafanikiwa. Unafanikiwa popote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, I know the plan that I have for you. Na najua mipango nilionayo. Kwa hiyo kama ukikosa mipango usiogope, nenda mbele za Mungu ana mpango wako. Kama wewe hauna mipango isikutishe, nenda mbele za Mungu mwambie Mungu, najua hujaleta bure duniani, kuna mpango ulionao kwa ajili yangu. Mungu nipe mpango wako. Kuna wimbo mmoja napenda unavyoimba, anasema I want to be part of your program on earth. Kama Mungu ana jambo la kufanya, nataka niwe sehemu ya hilo.
Kwa hiyo umeokoka sasa wewe na ukapewa jukumu la kuhubiri injili kila sehemu. Kuhubiri injili sio kwa ajili ya mwinjilisti peke yake, sio kwa ajili ya mchungaji peke yake. Wewe umeshampokea Kristo ndani yako, una jukumu la kuhubiri injili popote pale. Ukiwa kazini, onyesha maisha mapya ndani ya Kristo. Watu wakikutazama wanaona picha ya Yesu, wakikuangalia wanamuona Yesu ndani yako. Sema amen. Kwa hiyo ukishampokea Kristo Yesu, umepokea maisha mapya. Wewe ni kiumbe kipya. Wewe sio tu mtu wa kawaida, ni kiumbe kipya. So hata kama kuna mambo yalikuwa hayaendi, hayaendi kwa sababu ulikuwa peke yako. This time mwanaume ambaye ameshinda vita yote hii, vita ya mauti ameshinda kwa ajili yako, amekupa identity mpya. Wewe sio yule wa jana. Sometimes kwenye familia zetu huko unaweza kuambiwa umepewa jina la babu yako. Hili jina la babu yako ni ndio linalokutesa. It's true, kuna watu wengine wanateswa na majina. Babu yake alikuwa na ukorofi fulani, kwa naye amepewa hilo jina na kwa na wewe ukorofi. Hauhitaji kukombolewa jina this time. Hauhitaji kubadilishwa jina this time. Yesu alijua majina yetu na changamoto. Unaitwa jina la babu yako linakutesa. Yesu ametupa jina lake. Amesema msitumie la kwenu, tumieni la kwangu. Kwa jina langu mtakemea pepo na watatoka. Kwa jina langu mtaombea biashara zenu zitafanikiwa. Kwa jina langu ndoa zenu zitapona. Situmii jina langu. Mimi natumia jina la Yesu. Ndio maana tukiona tunasema kwa jina, hata kama naitwa Shumundu haijalishi, nikiwa ndani ya Kristo mimi sio Shumundu. Mimi ni kiumbe kipya, ni mtoto wa Mungu, ninayo haki katika Mungu ya kurithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaokoka kuna kitu unacho. Tuje kwenye Mathayo 5 pale 11. Ukiokoka tu lazima ufahamu hiki kitu. Mathayo 11 pale. Mathayo 5:11. Haraka haraka twende. Jesus. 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 Umefika? Ngoja nianzie 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata itokee, ikolee? Haifai tena kabisa. Naomba nirudie vizuri. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sisi ni nani? Chumvi ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo unaangaza popote unapokuwa. Si mwema kwa sababu niko kanisani, nikiwa na majirani zangu kule kuna nuru inawaka, nikiwa na marafiki zangu kuna nuru inawaka. Ni ajabu Mkristo kuwa katikati ya watu watano alafu wasione tofauti ndani yako, ni tatizo. Siwezi mimi kuwa nuru ya dunia alafu niko na watu watano eti wanateseka na kutafuta majibu na mimi nateseka. No, there is a place where we download answers. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mimi ni nuru ya ulimwengu, natakiwa nikaangaze. Na angazaje? Amekurahisishia matendo yetu yamtafsiri Kristo. Wakati watu wanalia shida ya uchumi, wewe usilie kuhusu uchumi. Unajua uchumi wako sio wa hapa. Sisi tunalishwa na Mungu. Sema amen. Juzi mtu mmoja akaniambia, "Prophet, wewe ni mtu wa safari sana. Mafuta yamepanda bei. Itakuwaje?" Nikamwambia hata taarifa mimi sina, kwa sababu nikifika siulizagi bei. Nasema niwekee full tank, nawekewa shilingi ngapi natoa. Kwa hata kama yamepanda sitajua. That's how we live. Mwenye haki wangu anaishi kwa nini? Kwa imani, sio kwa uchumi wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nilipowatuma, niliwatuma kule, niliwaambia msibebe chochote. Je, mlikosa kitu? So Yesu akinituma anajua kwenye maisha yangu ya safari ya utumishi bajeti yangu ipo. Ameongea kitu kizuri pastor hapa, amesema akamwambia Mungu, kama unataka nenda Tanzania, sichukue hela ya watoto wangu kwenda nao Tanzania. Where there is vision, there is provision. Mahali penye maono kuna Mungu anatoa. Haleluya, haleluya. Kwa kama mimi ni nuru ya ulimwengu, manake popote ninapokanyaga natakiwa nionyeshe kitu cha tofauti. Popote ninapokuwa, ni kanisani, ni shuleni, ni kazini, lazima watu waone tofauti. The problem that we are having today, Christians are compromising at workplaces. Wewe ni Mkristo lakini kazini una compromise. Unachukua rushwa na wewe ni Mkristo. Nani kakudanganya kwamba sisi tunafanya hayo maisha? Watu hawaoni tofauti kati ya wewe na wao, ndio maana ni ugumu kuja kwa Kristo huku. Hivi uzuri wa Yesu na jamani, tungekuwa tunawaonyesha watu kwa uhalisia wake, nani angebaki kwenye mateso? Lakini tumempokea Kristo Yesu, ila maisha yetu ni sawa na wao. Wanalia shida na sisi tunalia shida. Wanalia matatizo na sisi tunalia matatizo. Jamani, uchumi tumeisha sisi. Hiyo ni lugha ya Mkristo. Wewe ni Kristo gani uliyemwamini wewe? Jana nilikwambia mimi naamini a Christian to fall in the hospital is an insult before the Lord.
Ni matusi kwenye ufalme wa Mungu. Nitakaa na Mungu kusirini. Mungu, naomba uondoe ile tatizo. Ikishindikana kabisa nitaagiza dawa ninywe ndani. Najua bado mimi ni mchanga, natakiwa kukua. Lakini siwezi kuenda eti na mimi mlokole niko na mimi naingia. Jamani nimekuja hapa naomba nilazwe. Never, not me. Mimi hapana. Nikizidiwa nitaenda kwa siri sana kuchukua dawa na nitameza kwa siri. Alafu nikisha kuwa mzima nakuja naambia Yesu wangu anaponya. Najua kuna kiwango sijakuwa cha kupokea uzima full ndani yangu, lakini at least sijamtokanisha Yesu huko ndani. Unatembea kwenye nyumba ya Mkristo eti sebleni unakuta vidonge viko hapo. Alafu Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alafu anasema ameyachukua magonjwa yetu. My friend, hivi kama huyu dada ana hii kalamu rafiki yangu, nikichukua anayo tena. Yesu ameshachukua magonjwa yetu na hajataja ni kansa, hajataja ni HIV, amesema ameyachukua magonjwa yetu. Kwa hiyo ugonjwa wote hata utakaoibuka miaka 10 ijayo, Yesu alishauchukua tayari. Ni swala mimi kukaa kwenye laini tu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nikitokea sehemu popote, ni darasani, ni kanisani, ni kazini, popote, lazima nihakikishe Yesu wangu anaonekana. Kukosa kumwonyesha Yesu kwa matendo ni kumfanya Yesu asijulikane. We are making devil more famous than our God. Kwa nini? Tunamtaja sana shetani, amekuwa maarufu kwenye vinywa vyetu kuliko Mungu wetu. We are telling problems how big they are. We forget to tell them how our God is big. Tunasahau kuiambia matatizo Mungu wetu ni mkubwa kiasi gani. Ukipata tatizo na unaliona ni kubwa, it's a problem. Kama Yesu amekufa na akafufuka na akaweka makazi ndani yetu na roho iliyomfufua iko ndani yetu, maana yake biashara inayotaka kufa na uwezo wa kuifufua. Kiwanja ambacho hakiuziki kina uwezo wa kuuzika. Nyumba ambayo haina wapangaji, nikitamka wapangaji wanakuja. Kila kitu ambacho mimi nafanya lazima kionekane kwanza. Niliwaambia juzi mimi nafanya engineering bado, nafanya computer science. Hivi ninavyoongea tuna mitihani Jumatano inaendelea. Mimi niko hapa, wenzangu wanasoma na najua siwezi kufeli hata iweje, siwezi kufeli. Niko hapa nafanya engineering, ni ngumu kweli kweli, lakini niko hapa napiga injili, wao wanajiandaa na mtihani na matokeo yakitoka hakuna sapu kwenye maisha yangu. Never. Lazima Kristo aonekane. Mimi ni kichwa sio mkia. Yaani mimi namtumikia hapa afu nikafeli? Never. Hata kama swali ni gumu, Roho wa Mungu ashaniambia nitakufundisha yote, yote, yote. So hakuna swali Roho Mtakatifu alijui. So wakati nakaribia kwenye mtihani ataniambia mwanangu pitia pale, pitia pale. Nikisahau nikiandika vyovyote, lecturer akishika pepa yangu anajikuta anasaisha tu namna hii. Why? I carry light, I carry God. Isaya 60. Jesus. Isaya 60. 60 mstari wa kwanza. Sikiliza hii verse hapa, ni muhimu sana uielewe. Inasemaje mstari wa kwanza? Inasema ondoka uangaze. Kule amesema wewe ni nani? Wewe ni nuru ya ulimwengu, si ndio? So unaweza ukawa nuru ya ulimwengu, unaweza ukawa na nuru alafu ukakaa hapo hapo ulipo. You can have a light but you have not decided to turn it on. Una nuru, una tochi sawa, unayo, giza limeingia ila hujaiwasha. Lakini unayo. You have Jesus, yes. Lakini ugonjwa bado upo ndani yako. Lazima uamue sasa kuiwasha taa yako. Niliwaambia Yesu alikuwa kwenye boti. Na bado boti ikawa na nini? Na mawimbi. Wakamwamsha Yesu akamwambia, kwa nini kunisumbua? Si mngewasha taa zenu? You see? So unaweza ukawa na Yesu sawa, bado mambo yakawa ni magumu. Shida sio Yesu, shida ni nani? Ni mimi mwenyewe. Kuna kitu sifahamu, kuna kitu sijui. Nikikijua hiyo shida imeondoka. Angalia Isaya 60 hapa anasemaje? Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze. So jukumu la kuondoka ni la kwako. Nuru imeshakuja tayari, ila jukumu la kuondoka ni la kwako. Ufahamu umekuja tayari. Mtumishi amefundisha about plans. Tayari ni jukumu lako kupanga mipango. There is one of our gospel singer in Tanzania. She's called Christina Shusho. She sang a song that says, what you want God to do for you. So it starts, you hear a man of God praying, shouting loudly, oh God, do this, do that. Then the pastor comes and asks you, what do you want God to do for you? He replied, I don't know, pastor. Can you imagine? Mmesikia ule wimbo, wataka kutendee nini wewe? Si ndio? Mwanzoni pale kuna mtu anaomba pale, oh Bwana, naomba unitendee, Bwana, naomba unitendee. Mchungaji anamuuliza, unataka kutendee nini? Anasema, pastor, hata sijui. Na ndio tulivyo wa Kristo. Unamkuta Mkristo anafunga tatu kavu. Lengo ni nini? Hana. Maombi ya vita. Unapigana vita gani wewe? Ufahamu wako ndio vita yako.
Shetani amenifunga. Akufunge kwa lipi? Yesu alishamshindaga. Anawafunga walioko kule, ukiingia huko vifungo vishaachia. Deliverance tunazungumzia sio ya baba, no, ya ufahamu. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajaombewa. Si ndio? Si ndio? Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajaombewa. Ndivyo ninavyosema. Inasemaje? Kosa maarifa. Leo hii kama hujui kuendesha gari, nikikupa gari, utaliangalia hapo, huna namna. Lakini ukipelekwa shule ukijifunza driving, baada ya muda tutakuona huko nakata mitaa taratibu. Kwa nini? Una maarifa ulionayo. Imagine the whole name of Jesus has been given to you. The whole name of Jesus has been given to you. The authority is on your hand. It's only you to decide how you can use it. Nguvu yake iko ndani yako, mamlaka iko ndani yako. Anasema mamlaka yote ya dunia na mbinguni nimewapa. Nimewapa. So unaamua unaitumia wapi? Kwenye biashara itumie. You shine wherever you are. We cannot all hold the microphone on pulpit like this. No, some of us, we can shine in the hospital places. Mahospitalini huko tunaenda tuna shine huko. Unamkuta mama yuko kule, yuko busy anawekea mikono wagonjwa. Unamuuliza mama una kanisa? Anakuambia no, mimi ni mshirika sehemu fulani. Unafanyaje huko? Naangaza nuru yangu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Watu wanapona. Mama una kanisa, una kanisa lako? Sina kanisa. Mimi ni usher somewhere. Mimi ni mshirika tu sehemu. Unafanyaje sasa huko? Huko na shine, naangaza nuru yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu kuwaza miaka 10 ijayo wazee wetu katika injili watakapolala, ni vijana gani ambao watainuka na kubeba hii injili? Wakati mwingine naitazama Tanzania, naangalia mafundisho yanayofundishwa, uozo unaoenezwa huko, na naangalia na vijana ambao wamelala, wamejisahau, najiuliza miaka 10 ijayo wazee wetu wa imani wakitangulia, wakienda kupumzika, hii injili inabaki kwenye mikono ya nani? Nikifikiri hili jambo nashindwa kulala. Namtafuta Mungu. Tuinue kizazi ambacho kitaibeba nguvu yake mahali popote. Unaingia kwenye siasa, unakuwa kiongozi wa maana. Leo hii nchi inahangaika, sio kwa sababu nchi ni mbaya, tuna viongozi wabaya. They are Christians but they are not real Christians. They are Christians by names, ni Wakristo majina, lakini Ukristo nature yao haiko ndani yao. Umewahi kuwaza tungekuwa na waziri mkuu mwenye hofu ya Mungu? Umewahi kuwaza tungekuwa na rais mwenye hofu ya Mungu? Umewahi kuwaza tungekuwa na waziri wa fedha mwenye hofu ya Mungu? Tusingeteseka namna hii. Nchi za wenzetu uchumi kama huu ukipanda, nchi inafuta nini? Inafuta baadhi ya kodi ili wananchi wafanikiwe. Lakini nchini kwetu watu wanashikilia pale pale, wanapandisha bei vile vile. Mshahara ni ule uliojapanda. Huyu mama ambaye mshahara wake 200,000 kwa mwezi, unamuongezea bei ya vitu kwa sababu ya uchumi kupanda, na hujali kuhusu watoto wake, atakula nini, ataishi vipi huyu? Lakini tuna watu kama kina Elisha. Uchumi ulipopanda, njaa ilipokuja, mwamba anasimama anasema kesho katika mlango la Samaria kibaba cha nusu ya unga kitauzwa kwa robo shekeli, na inakuwa hivyo hivyo. Tungekuwa na waziri wa fedha angepanga hivyo hivyo. Lakini hatuna watu kwenye ulimwengu, kwenye Ukristo huku. Vijana wetu tulionao katika Kristo wanachojua wao ni kuja kanisani na kuimba na kuondoka. No, we must have plans on how we can take over the nation. Kaparasapade. Kuwa na mpango. Wewe ni mwanachuo, waza kuwa rais, waza kuwa mbunge, waza kuwa rais. Panga mipango mapema, mpelekee Mungu hiyo hoja. Mwambie Mungu, Tanzania iko vibaya, lakini swala la muda tu. Miaka 5 ijayo nipe nafasi ya waziri, nitawaonyesha vile Mkristo akitawala nchi inakuwa. Haleluya, haleluya. Yusufu ni kijana mdogo, anapewa nchi. Yusufu anaongoza nchi. Yusufu akiwa bado ni kijana mdogo. Wewe ukipewa sasa hivi kijiji kimoja tu kisimamie, umeshajenga nyumba kwa rushwa, kwa fedha ya rushwa. And you are Christian, you are a liar. You're not a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana ambao mimi by nature sina shida ya fedha, sina shida ya ajira. Why am I studying? Kwani nasoma mavyuo? Naongeza elimu hii nikishauri nchi ijue huyu jamaa haongei Biblia, ana elimu pia anayo. So wakitaka vya Biblia nawapa, vyakitaka vya elimu pia nawapa. Biblia inaniambia Yusufu alikuwa msomi, Daniel alikuwa msomi, na Shadraka na wengine walikuwa wasomi. Kwa na mimi nina uwezo wa kushauri nchi kama msomi na kama nabii wa Bwana. Tunao vijana wangapi makanisani ambao wanawaza kwa namna hii, ambao mipango yao ni kwa ajili ya kutawala? Hebu waza tungekuwa na vijana watano kanisani kwetu. Huyu ni mbunge sehemu fulani. Maeneo yao, majimbo yao yangekuwa ni mifano. Angalia mkoa jimbo linaloongozwa na fulani aliyeokoka. Cheki jinsi lilivyo. Lakini tumewaachia watawala nafasi. Tumewaachia watu ambao hamjui Mungu nafasi. Ndio maana anatuumiza. Unamlilia Mungu, Mungu naomba uinue uchumi wangu, nakwambia no, hujachukua nafasi. Hujashika nafasi ya mamlaka. So tuko huku, tuko busy, tunachojua ni kuimba mapambio, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Yesu harudi wewe. Yesu amesema do business till I come. Fanyeni biashara mpaka atakaporudi. So biashara yangu mimi ni kueneza Ukristo kwenye eneo la kazi nilopo.
Hakuna shule nimeenda kufundisha, hakuna eneo nimeenda kufanya kazi, hawajui mimi nimeokoka. Na sisi wanajua na maajabu yanayaona. Why? I carry light. I carry wonders. Nimebeba nguvu ndani yangu. Napokuwepo lazima Yesu atambulike. Lakini tuangalie sisi. Tunachojua ni kuimba, mapambio, kushandaraizi. Mlokole unanena kwa lugha masaa mawili. Baada ya hapo nauli ya kurudia nyumbani hauna. Nimejifunza kwenye maisha yangu kutoa. Natoa mpaka cha mwisho. Kwa nini? Najua kuna akapasuvelepa talidadose ketila. Iko pela tuza belia na kuva taskole. Hazina yangu haipungukiwagi. Mungu anajua Dennis, nikikutuma mahali lazima nikuwezeshe. Hii haina mashaka huku ndani. Najua hata njaa iweje nitaishi. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Naye akiwa na moyo wa kusitasita, moyo roho yangu haina furaha naye. Lakini angalia ulivyo na mashaka hapo. Hapo ulipo unawaza, Mungu wangu nitaishije? Wanangu atasomaje? Wewe unamtegemea Mungu gani? Kama ni Mungu Jehova, usiogope. Mungu ashapanga mipango kwa ajili yako mapema tu. Ni wewe tu kuondoa hiyo hofu ulionayo. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, mimi nataka nikwambie, kuanzia leo hiyo nuru uliyoibeba iangazike, nenda kaangaze nayo. Anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Nuru inaweza ikaja, lakini swala la kuangaza ni la nani? Unaamua wewe ukaangazie wapi? Plans, mipango. Unaamua. Mchungaji atakuja hapa ataangaza, tutatufungulia maarifa, atatupa maakili. Ukitoka hapo usilale, nenda kwenye masite huko, onyesha uwezo. Onyesha uwezo. Biblia inasema show thyself that you have been approved by God. Jionyeshe kama umekubaliwa na Mungu. Unajionyeshaje? Nenda kwenye mashows. Kafanya matukio.